Kadi ya kitambulisho cha NIDA unaweza ukaenda nacho kituo cha kuandikisha wapiga kura, utaulizwa tu kama unacho, wanajaza namba. Ni katika lengo tu la kuanisha taarifa. Kama huna basi zoezi linaendelea, unapewa kadi yako. Kila kadi hapa, kila kitambulisho, ama sisi tunaita kadi ya mpiga kura, NIDA wanaita kitambulisho cha uraia. Kuna mtu ana wasiwasi kwamba taarifa zake zilizoko NIDA zinapishana na zile zilizoko kwenye kadi yake ya mpiga kura. Sasa ana maana kama akiingia kwenye mfumo kata sio kwake itamletea shida. Lakini pia na mimi sidhani kama utaingia kwenye mfumo kwenda kurekebisha kata, kwa sababu kata uliojiandikisha ndio hiyo hiyo. Kikubwa zaidi pale wengi huwa ni majina. Kwa hiyo taarifa zako zilizoko NIDA zinabaki, taarifa zako zilizobaki kwenye kadi ya mpiga kura, isipokuwa hapa wengi ni majina. Kamaliza PhD yake anataka jina la dokta lionekane, ndo anabadilisha. Kameolewa anataka ajulikane Mrs nani, ndo wanabadilisha. Ndo lengo kubwa sana la pale. Haiendi kwenye zile taarifa nyingine ambazo ziko NIDA, kwenye daftari linabaki na huko zinabaki. Kwa hiyo tunasaidia tu kuchukua lile jina ulilolitumia NIDA ili uweze kulileta huku kwingine.